Yo, bwana, kama kawa kama dawa, niite Yanshu King na hii ni Yanshu TV. Kwa mara nyingine tena tupo na Meekjeddy hapa. Napiga naye story moja mbili tatu. Kaa pamoja nasi ili uzidi kupata update nyingi zaidi. Na ikiwa ndo mara yako ya kwanza kutuona hapa, na unaweza ukaandika tu Yanshu TV, ukasubscribe, like na comment kwenye YouTube uzidi kupata update zetu nyingi zaidi. Kaa pamoja nasi ili uzidi kupata vitu hivi. Yana yaje?
Poa.
Kwema.
Yeah, man.
Unyama?
Alhamdulillah, man.
Ya, nafikiri soon, yani siku ambazo zimepita po kuna drop uli drop ngoma yako ya I'm Not You na ngoma inaenda vizuri, unajisikiaje?
Mi namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu kwa hatua iliyofikia na nazidi kuwashukuru watu wote wanaozidi kunisapoti. Yeah, nashukuru.
Yes, nafikiri toka tufanye interview kwa sasa ni kama miezi minne mitano hivi, au si?
Yeah, man. Okay.
Ya, ni miezi minne mitano hivi ulituambia una drop ngoma na umedrop kweli. Labda pengine mafanzi wako, na nafikiri ngoma yenyewe ishakuwa na wiki mbili au wiki tatu hivi, pengine mafanzi wako wanahitaji utoe ngoma hii back to back, unawaambia nini?
Nafikiri ni swala ambalo nililiahidi siku za hapo nyuma kwamba mwaka huu lazima tutoe kazi sana. Yeah, lazima tutoe kazi sana na kazi zipo zitazidi kutoka kama kawaida. Wazidi kufuatilia tu, kusubiri muda wowote kazi zitakuwa zinatoka tu anytime.
Okay, haina noma. Na nafikiri katika ngoma zako collaboration chache sana, na tuliongelea siku ile kuhusu collaboration. Je, labda ngoma inayokuja na inayofuatia itakuwa ni collaboration au vipi?
Kuhusu collaboration, kwa sasa siwezi kulizungumzia, ila niliahidi kwamba zitakuja, ila wacha tufanye kazi kwanza.
Okay, Meekjeddy kama Meekjeddy, nafikiri ushaga ingia kwenye mahusiano na labda pengine kuna matukio baadhi ushagawahi kukutana nayo kwenye mahusiano. Je, ni tukio gani ambalo ushagawahi kupigwa kwenye mahusiano na ukasema da, huyu mwanamke mimi na yeye tokea hapa imeisha?
Mimi sijawahi kupigwa matukio makubwa au ya ajabu kwenye mahusiano. Mambo madogo madogo nafikiri ilikuwa ni mambo ya kawaida kwamba unamtokea mtu mko sawa, kumbe uko anatoka na mtu mwingine. Alafu nilipoona nikagundua kwamba iko hivyo, nika move on.
Yeah. Labda ukiwa kwenye mahusiano na mwanamke, labda mwanamke wako akikufanyia kitu gani ambacho huwezi ukamsamehe kabisa na ukaona da, huyu mwanamke ni mshenzi kabisa, siwezi nikakaa naye tena?
Ni kama hivyo nilivyoongea tu hapo kwamba ukiwa na mimi afu na mtu mwingine, hapo mimi nakuacha uendelee na mambo yako.
Hicho tu, hamna kingine. Okay. Ya, Meekjeddy kama Meekjeddy, outfit yako yani ya kiatu kikianza bei shilingi ngapi uweze ukavaa?
Mimi navaa hivyo, yani navaa vyovyote vile, ili mradi tu naonekane fresh, haijalishi bei nini. Nafikiri uvaaji ni mambo ya kawaida sana, inategemea na jinsi gani unaonekana, una muonekano fresh basi. But kuna vitu japo kuna mipaka kwamba siwezi kuvaa cha namna hii.
Okay. Na labda pengine outfit yako kwanza juu mpaka chini ikifikia shilingi ngapi huwezi ukavaa? Ina maana tuanze kiatu, suruali, nguo ya juu, nani, cheni, kikomo na nanili saa, vikifikia vyote shilingi ngapi huwezi ukavaa?
Inategemeana na mazingira na hali ambayo labda nipo kwa wakati huo, kwa sababu unajua sisi ni watu ambao tuna familia zinatutegemea. Kwa ikiwa kwamba inaruhusu kuvaa vya juu, bei ya juu, nitavaa. Ikiwa hali hairuhusu, basi navaa kawaida tu. Yeah.
Yeah, waligani ndugu mtazamaji wa Yanshu TV, nite Yanshu Young King, tena tuko hapa na Meekjeddy. Labda unaweza ukajiuliza mbona jamaa anaongea shilingi shilingi shilingi. Yeah. Ni hiyo ni lugha ambayo tunaiongea na ni pesa ambazo za kula ambako tumetoka chini. Na nafikiri vijana wengi huku US wanaagiza nguo kutoka kule, uwezo ukazinunua kwa madala, unanunua kwa shilingi au sio? Ndio maana ninaulizia kwenye mashilingi na labda tutarudi hadi kwenye madala. Yeah.
Hapa USA tunatumia madala, ukiagiza kutoka Checheni zinakuja kwenye mashilingi. Yes sir. So ni kitu gani labda ambacho kilishawahi kukukwaza kwenye location na upendaji hata kitokee kabisa ukiwa una shuti video zako au ukiwa unafanya event yako yoyote ile fulani?
Ni pale napomwelekeza mtu afanye jambo ambalo ni la msingi afu anaweka utani kazini.
Okay.
Yeah. Kifupi ni kwamba utani kazini mimi huwa sitaki.
Okay. Ushawahi kwenda location afu mkazinguana zinguana fulani hivi ukamwona ka video queen anazingua zingua fulani hivi?
Ya hiyo iliwahi kutokea, ilikuwa ni kwenye kazi ya nitasema ya ile kazi tulikuwa tunatakiwa tufanye, tuchukue takes za kutosha, but alivyokuwa anazingua ilibidi nimwambie shooter au director wetu kwamba tuishie hapa, hii inatosha. Mambo mengine utajua utakavyofanya mwenyewe, kwa sababu mtu akizingua mimi waga si, yani simuhitaji tena kivyovyote vile. Ilibidi tumalizie tu moja kwa moja hapo. Yeah.
Okay. Huwa unajifeel vipi mkiwa mnapiga collab na msanii fulani afu unajifanya mjuaji sana ukimwambia kitu akusikiliza?
Inategemeana na kazi yenyewe iko namna gani, but mi najua ikiwa ni collaboration yangu itabidi mi nifanye bora tu, kwa sababu kazi ni ya kwangu, kwa sababu watakaponisikia watajua amefanya kweli. Ya kama yeye ataharibu kutokana na ujinga, basi watamsikia na wataona kwamba ameharibu. Sifa inakwenda ni kwangu kwamba nimefanya vizuri na anaharibikiwa ni yeye. Yeah.
So ni mwanamke wa aina gani ambaye huwezi ukatoka naye kabisa kabisa, yani hata kuja nini huwezi ukatoka naye kimahusiano?
Unajua kwa sasa mambo ni mengi sana, wanawake wamekuwa tofauti tofauti, watu wanatofautiana akili, tabia na mazingira. But hayo ni mambo yangu mwenyewe, najua mwenyewe, siwezi kusema hapa. Unajua tunakutana na vitu vingi sana hapo mbeleni. Yeah, siwezi kusema hayo maswala.
Huwezi ukatuambia mwanamke wa aina gani ambaye huwezi ukadate naye kabisa?
Hapana.
Kivile tu. Ni vile tu labda tuseme yoyote yule unapita naye au si?
Baadhi but mishangazi hapana.
Shangazi huwezi ukapita nayo. Pengine labda kuna ujue kuna wanaume ambao wanatakaga mwanamke wake labda asiwe na huyu mwenye tabia fulani amna huyu siwezi nikapita naye na huyu yuko hivi siwezi nikapita naye. Labda kwako hiyo haipo, pengine mishangazi.
Unamaanisha, nilikuwa sijui kama unamaanisha hivyo. Kama unamaanisha hivyo ni kwamba ambaye tu hajajielewa vizuri, atulie, mimi siwezi kutoka naye. Ya ikiwa utulii, hujielewi kifupi, hujui vipi gani uishi kwenye mahusiano yako, mimi siwezi kutoka naye.
Yes, United kama United States hapa wasanii wengi wanapiga collab na wasanii wengi wanapiga collab na wasanii kutoka Checheni na wengi wao washapiga collab na NYAGO MAN. Pengine we tutarajie labda utapiga collab na msanii mwingine tofauti au na utakwenda kwa NYAGO MAN.
Mimi kuhusu collaboration na watu wa kule nyumbani, hilo swala sijawahi kulifikiria. Japo nilitaka kufanya kazi wakati bado nipo kule, nilitaka kufanya kazi na NYAGO MAN. Maana kuna project nilikuwa naiandaa kabla ya kuja huku.
Yeah.
Sema safari ilikuja ya ghafla sana, ambapo iliniharibia mipango mingi sana ya kikazi. Ya nilikuwa nataka kufanya EP kabla ya kuja huku na baadhi ya wasanii pale ambapo walikuwa nimeshamcheki NYAGO MAN. Dogo Zu pia nilikuwa nishaongea na NYAGO MAN kwenye tulipoingia kwenye maongezi, kuna mambo tuliongea tufanye vipi. Ikabidi niende kupangilia michakato ya kikazi, ila safari ilikuja kabla ya masuala hayajafikia. Kila kitu tulikuwa tumesha kuwa nacho, mambo ya studio nilikuwa nishaongea na tushamaliza kabisa, ilikuwa baki kukabidhiana tu mizigo, nikimaanisha pesa ili kazi iende.
Yeah.
Ya, na kazi mojawapo ilikuwa ni Nafekwa Madan, ile ilikuwa kwenye ratiba ya EP, but ndio nilifanikiwa kutoa kazi hiyo moja tu. Kabla sijafanikiwa kufanya kazi zingine, mambo ya safari yakaja ghafla. Yeah, but kwa sasa hivi naweza kufanya, lakini sijafikiria kufanya.
Okay. Unaweza ukatupa top 5 ya wasanii ambao unawakubali, wasanii wa jamii yetu ya Kibondo.
Top 5. Wasanii wengi wanafanya vizuri sana sasa hivi, wengi wanafanya vizuri, ila ningetaka kujua wa Kibondo hapa au kule nyumbani au vipi?
Yaani nikimaanisha wa Kibondo, sinajua watu Ugomvi huko YouTube. Yeah, I think labda top 5 hapa na Checheni kote, kwa sababu ngoma zote zikitoka hapa zinasikilika, za huku zinasikilika Checheni na za Checheni pia zinasikilika huku na zinateka soko huku pia.
Hilo swali ni kali sana. But wacha nitaje kama mimi ninavyoona au ninavyofikiria kwamba kwa sababu nafikiri wengi wanafanya mziki, lakini mziki mzuri ni wachache sana wanaofanya. Kwenye top 5 hapo, namba moja hapo, namba moja, sijui nimpe nani namba moja. Da. Hatari.
Vipi umechamka?
Inoma.
Yeah, chemsha bongo tunde kama kawa kama dawa. So NYAGO MAN na Dick Real, nani mkali kwa mziki wa kisasa?
Wote ni wakali, but NYAGO MAN kwa sasa nimweke pale kwa sababu NYAGO MAN anafanya vizuri sana sasa hivi. Ni mtu ambaye anajituma. Anajituma sio kama zamani.
Okay.
Yes, kama zamani, sasa hivi anajituma sana. Hiyo nafasi nampa.
Yeah. Ni kitu gani labda mkikutana na Kizoboy ambacho unaweza kumshauri?
Aache maneno mengi, afanye kazi.
Ache maneno mengi afanye kazi, okay. Yeah. Na unawashauri vipi wasanii ambao wanafanya event zao hapa Marekani na wanashindwa kushirikiana na wasanii wengine?
Ni washauri kwamba waache ubinafsi, kwa sababu huwezi kufanikiwa ukiwa unajibana mambo yako mwenyewe. Mafanikio yanatokana na watu. Unapowashirikisha watu kwenye masuala yako ndo unakuwa unapata ule ukaribu na unapata watu wapya pia kutoka kwao.
Okay.
Yeah. Kwa inabidi waache kuwa binafsi, wawashirikishe wenzao katika event zao, katika kazi zao, itawasaidia pia.
Yeah. Na unawaambia nini labda wale wasanii ambao wanatengeneza event zao wakitaka kushirikiana na wenzao, afu wenzao wanaomba hela na hela ndefu sana, na kuangalia maisha hapa Marekani yalivyo, huwezi ukamwomba mwenzio hela kama hiyo?
Hilo pesa kweli inatakiwa kutumika kwenye baadhi ya sehemu, ila ningewashauri kwamba kwa watu ambazo bado wapo waache hizo, kwa sababu kuna hatua ambazo ukifika mtu mwenyewe tu moyo utamsuta kwamba hapa natakiwa nifanye kitu.
Yeah. Yeah.
Lakini kwa watu ambao bado tupo au ambao wapo, waache masuala ya kuombana pesa. Kikubwa ni kushirikiana, japo mtu anaweza kukupa pesa kama kukusaidia katika kazi yako, but mtu anapotaka kumsapoti mtu mwingine haijalishi mpaka umpe pesa. Maana kuna collaborations zingine hata wasanii wakubwa wao waombani pesa, maongezi tu yanatosha. Yeah.
Na neno moja pia kwa dada zetu ambao wanavaa uchi kwa kutafuta content ili wapate kutrend mtandaoni.
Mi sijui naweza nikawashauri nini, japo kwa asilimia za kutosha ni kama wanatoka kwenye maadili na wanatuharibia sifa fulani kabila letu, au yeah, wanatuharibia sifa.
Yeah.
But mi siwezi kuwakataza kufanya vile ambavyo wanataka, maana ni unapofanya jambo ina maana unalipenda. Ya, kama wanafanya vile ni jambo ambalo wanapenda, ni mambo ambayo wao wanapenda, mi siwezi kuwakataza. Siwezi kuwakataza. Waendelee kufanya kama kwao yana faida, yanawapa manufaa, lakini sio vizuri kwa ajili ya maadili yetu. Kesho wanazaa, kesho wana watoto zao, watakuja kuona wanafanya, wanakuwa wanawaharibu, kwa sababu watoto wao wanafuata kile ambacho wazazi wanafanya.
Okay. Okay.
Yeah.
Yeah. Neno moja kwa kunishauri mimi.
Wewe endelea kupambana, Pambania kazi yako. Yeah. Piga hatua moja moja, Mungu atakusaidia. Yeah.
Yeah. So asante sana ndugu mtazamaji wa Yanshu TV, ni Yanshu King. Leo tulikuwa na Meekjeddy, tulipiga story moja mbili tatu. Kaa pamoja nasi, ikiwa bado huja subscribe, nenda YouTube ka subscribe, like na comment ili uwe wa kwanza kupata update nyingi zaidi. Pia TikTok tunapatikana kwa Yanshu TV, hata Instagram pia ni Yanshu TV, Facebook Yanshu TV, utatupata, utazidi kupata mambo yetu zaidi. Usisite, nenda kwanza subscribe, uzidi kupata mambo mengi motomoto yajao yanafurahisha. Nyuma ya kamera tupo na Konki Master. Bye bye.